Kuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako. Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi.
Kwa wabonge vipi? Samani, sijui Maua nimemkuta.
Wewe Maua wa nini?
Ukachana nayo, yaani hayo mambo ya kuhusu. Wewe niambie nimemkuta au sijamkuta?
Ni huyu chizi. Kwa hiyo kama yanihusu umeniuliza nini? Alafu asubuhi asubuhi nyumbani kwa watu unajifanya una kiburi.
Babe. Babe. Shika simu yako inaita.
Halo.
Maua. Nipo mlangoni kwako hapa. Dadako Ubonge kanifungulia mlango vipi? Leo tukaongea?
Mume wangu tuachane naye, mtu mwenyewe hata simuelewi. Mtu mwenyewe simuelewi, tuachane naye.
Sikia. Hiyo shida yako labda mimi naweza nikakusaidia. Alafu kama una shida sana na Maua, hiyo simu yako hawezi pokea. Yuko ndani na mume wake wamelala. Wewe niambie unachotaka kusema, nitakufikishia taarifa.
Sasa hiyo swala la kukuambia yani ni ngumu kwa sababu Maua mimi sijaona naye muda mrefu sana. Umeona? Alafu isitoshe mimi sina mawasiliano naye. Na hili jambo hata ningekwambia wewe litakuwa halina maana yoyote. Kwa hiyo nitamani sana kukutana naye. Ila unaweza ukanisaidia kitu kimoja. Nisaidie mawasiliano yako ili tushirikiane baadaye, kama mume wake akitoka nini, mimi utanishtua kiroho. Ah, uko faster bonge. Fresh. Baadaye basi.
Yes.
Huyu huyu ndo nitamtumia kuharibu ndoa ya Maua. Hatimaye furaha yangu itaenda kukamilika. Tampata Noeli wangu.
Hivi Maua, na maana dada yako ataendelea kukaa hapa mpaka lini?
Mume wangu, ili swala tulishalimaliza.
Umelimaliza na nani? Eh? Kuna swala ambalo nimemaliza na wewe? Sijamaliza swala lolote na wewe kwa sababu sijui mpango wako na dada yako ni nini.
Mume wangu, utakuwa unanikosea sasa. Mimi nitakuwa na mpango gani na dada zaidi ya huo wa kumsaidia kukaa?
Kwa hiyo na maana kwamba na mimi sasa naweza nikasaidia ndugu zangu kwa kuwaleta hapa wakae kama dada yako anavyokaa. Ndio unavyomaanisha hivyo?
Ndio. Mbona itakuwa ni mashindano sana?
Sio mashindano Maua. Sio mashindano, wewe ndio unashindwa kunielewa. Eh? Yaani unaona ni sawa dada yako kuendelea kuwa hapa?
Kwani mume wangu, dada anakuzuia nini? Au ni kitu gani hasa unachohitaji kukifanya akiwepo afu unashindwa?
Sasa ili swala la dada yako ndio limenifanya nijue upande wako wa pili. Maua, haujui umuhimu wangu kama mwanaume kwenye nyumba.
Hapana mume wangu, sio hivyo.
Sio hivyo nini Maua? Hmm? Sio hivyo nini? Wewe unataka sauti yako iwe na nguvu. Yaani wewe ni mwanamke, at the same times unataka uwe mwanaume. Sasa tufanye hivi. Kuanzia sasa utakuwa unatoa maamuzi katika hii nyumba mpaka ya kujua tutakula nini.
Mume wangu, mbona sasa inakuwa kama ugomvi?
Nipishe nipite.
Sasa dada anaanza kuwa chanzo cha kuharibu furaha ya ndoa yangu.
Ukweli mimi sipo sawa, na mtu pekee anaweza kunisaidia mimi ni Maua. Japokuwa hapa katikati kuna mambo yalitokea tukawa hatuna mawasiliano, na kuna kipindi mimi Maua nikimpigia simu zangu huwa anakata, na kuna muda huwa hapokei kabisa. Nachoshangaa zaidi ni kwamba Maua huyu aliniambia kwamba hawezi kuishi bila mimi.
Unajua nakushangaa sana. Kwa kipindi ambacho nilikuona uko na Maua mpaka sasa hivi, sikutegemea kama utakuwa naye tena. Kipindi kile ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kupambania penzi lako. Anyway, siwezi nikasema direct kwamba ni uzembe, maana sijui sababu ya kutokuwa naye tena. Ila nachoweza kuambia ni kwamba Maua bado anakupenda na anakuhitaji sana.
Sijakuelewa, unamaanisha nini kusema kwamba Maua bado ananihitaji?
Unajua kwenye mapenzi ukimwacha mtu kipindi ambacho bado anakuhitaji inakuwa ngumu sana kukusahau kwenye moyo wake, na ndio kinachomtokea mdogo wangu. Maua anakupenda sana na una nafasi kubwa sana kwenye moyo wake. Usinishangae, Maua ni mdogo wangu na sasa hivi ninakaa kwake muda mwingi sana, anataja jina lako na muda unapiga simu apokei, ni ile asikukwaze, maana sasa hivi anakuwa yuko na mume wake. Na katika vitu ambavyo Maua hahitaji kabisa ni kutesa hisia zako, maana anakupenda sana.
Unajua nashindwa sana kukuelewa. Unaponiambia kwamba Maua bado ananihitaji, ananipenda, wakati last time mimi nakutana naye Maua mimi alinikuta nikiwa na mwanamke kipindi kile anauza mboga. Na nilimjibu vibaya, nilimletea kashfa. Sasa sielewi, wanachanganya sana.
Shem, mpango wa kando onewe hivyo hata siku moja. Na kuhusu hilo pia Maua alishaniambia. Ila kitu ambacho hujui ni kwamba mpaka leo haipiti siku Maua hajataja jina lako. Maua anakupenda na bado anakuhitaji sana. Ndio maana nikakwambia bado una nafasi kubwa sana kwenye moyo wake.
Unajua nashindwa sana kukuelewa kwa sababu jambo lilonifanya mpaka mimi namtafuta Maua sio hilo unalozungumzia wewe.
Unamaanisha nini? Na kwa nini unamtafuta?
Ndio maana nilihitaji kuonana naye kwa sababu ni mimi na yeye.
Okay, labda nikwambie jambo moja. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza kuongea na Maua bila mimi kujua. Na Maua lazima aje kwangu kwanza kutafuta ushauri. Kwa hiyo sijui ni siri gani hiyo ambayo hutaki mimi nijue. Sikia Shem. Wewe ongea na mimi, be free. Taarifa zako zitafika na zitakuwa sehemu salama kabisa.
Mimi pale ninapokaa mwenye nyumba yangu mimi ameniambia naondoka. Na sababu ni Maua.
Ndio landlord.
Yeah, ndio landlord. Unajua pale mimi nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa kwa sababu landlord anampenda sana Maua. Sasa mwanzo ndio nilifanikiwa kuunganisha. Ila sasa hivi naona sijui nitafanya nini.
Hilo pia naelewa. Maua alishaniambia kila kitu kuhusu landlord. Na Maua alitoka kimapenzi na landlord ili wewe uweze kuishi pale kwake bure. Ila sikia Shem, kuhusu sehemu ya kukaa usijali kabisa. Mimi nitakutafutia. Ila tu kama utafanya vile mimi ninavyotaka.
Sehemu ya kukaa itapatikana? Okay. Wewe unataka nini?
Nataka umfanye mdogo wangu Maua awe na furaha kama mwanzo. Maua kwa sasa hana furaha kabisa kwa sababu yako. Na kila siku ananieleza jinsi gani anateseka kwa sababu yako. Mimi nitakutafutia sehemu ya kukaa. Ila tu kama utafanya vile mimi ninavyotaka. Umfanye mdogo wangu awe na furaha kama mwanzo.
Kwa nini unalazimisha mimi nirudi kwa Maua wakati mimi sina hisia naye zozote? Yupo mwanamke mimi ninampenda kwa dhati. Alinifanya mimi nibadilike mpaka nikamwacha na Maua.
Shem, maamuzi ni yako. Ubaki na huyo nesi wako ukose sehemu ya kukaa, au urudi kwa mdogo wangu mfanye awe na furaha kama mwanzo upate sehemu ya kukaa na matumizi mengine. Msaidie namba ya landlord. Nasubiri simu yako. Uwe na siku njema.
Kumrudia Maua ni sawa na kurudia maisha yangu ya zamani. Pinki alifanya mpaka nibadilike, sijui hata alipo. Sasa sijui nitaendelea kumngoja Pinki huku sina mahali pa kukaa. Mapenzi sasa yanaanza kunitesa. Anyway, inabidi nichukue maamuzi sahihi.
Huko nilipotoka nilikuwa nahisi kiu.
Ulikuwa wapi? Maana hata hujaniaga.
Nilikuwa nimeenda huko kwenye mambo ya vikoba vyangu. Muda natoka mlikuwa bado mmelala, nikasema nisiwasumbue. Alafu mbona kama uko sawa?
Hamna, nipo sawa.
Asubuhi Papi alikuja hapa. Akagonga, nikafungua, nikakuta ni yeye, nikamwambia haupo. Akakupigia.
Kaanza kupiga toka jana usiku tulipokuwa tunakula.
Si mlishamalizana? Anataka nini? Au ndo king'ang'a?
Hata sielewi. Kwa sababu anaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Alafu pia ni muda mrefu sina mawasiliano naye. Yaani kifupi tuliachana, kila mmoja akaendelea na maisha yake. Sasa nashangaa anavyonitafuta, sijui ananitafutia nini. Kipindi kile niko kwenye biashara ya mboga, nilishakutana naye. Yuko na mwanamke mwingine. Tena akajifanya anijui. Sasa nashangaa, sijui kwa nini ananitafuta.
Huyo mwanamke unamjua?
Ndio namjua. Ni yule daktari ambaye alikubali kunisaidia kutoa hiyo mimba.
Si ndio yule daktari aliyeleta picha yake hapa amepotea?
Ndio.
Sasa hivi ndo naelewa. Kumbe ndo maana ilikuwa imeandikwa by Papi. Sasa mwanamke wake amepotea, anabandika picha za kumtafuta. Alafu anakutafuta na wewe pia. Ana kichaa?
Hivi unajua Papi amechanganyikiwa. Alafu mimi kichwa changu sasa hivi kina mambo ni mengi. Asitaki kunichanganya.
Vita ya panzi furaha kwa kunguru. Hii vita lazima nishinde. Nimpate mume wangu. Papi. Silaha yangu kubwa sana. Hello?
Yes, hello, naongea na nani?
Na mimi ni landlord.
Of course mimi ndo landlord. Nahusika na nyumba za kupangisha na pia kuna frame kama ulikuwa unahitaji frame labda nyumba ya kupanga unaweza ukaniambia, ni wewe tu tajiri.
Okay, mimi nilikuwa na shida na chumba ila tukionana itakuwa vizuri zaidi.
Basi hamna shida bosi, utanipa location basi mimi nitafika hapo ulipo.
Okay, nitakupa location na muda tutaonana.
Basi poa tajiri yangu.
Sawa bosi wangu. Uwe na siku njema.
Enda ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi,
Hivi ukaenda kutoa hiyo mimba alafu isitoke, ukaja ukazaa mtoto amefanana na huyo jamaa copyright, utafanyaje?
We! Yaani nakanyongelea mbali. Sitaki ujinga.
Sasa mtoto watu watakuwa wamekukosea nini?
Sasa mimi nimpeleke wapi?
Wakati baba yake ana manyumba mengi hivyo.
Dada, achana na hizo habari yani. Hapa hamna cha mtoto anayezaliwa, yaani nitahakikisha nimemtoa. Sitaki mauzauza mimi.
Kwani ukitoa utamwambia nini mume wako? Si bora hata umpeleke kituo cha watoto yatima.
Oh, babe. Pole mume wangu na kazi.
Chemo ana shida gani?
Hamna, itakuwa amechoka tu.
Kwa hiyo akichoka ndo asisalimie watu.
Mume wangu, karibu chakula nimeshakuandalia. Twende tukale. Mume wangu, sasa ndo maisha gani haya? Kama nilikukoza asubuhi basi nisamehe. Mimi sipendi kuwaziki. Na kuhusu swala la dada kuondoka, leo asubuhi ameenda kwenye vikoba vyake, na muda si mrefu atamalizana nao na atarudi nyumbani kwake. Nakupenda mume wangu.
Mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natoka.
Mume wangu, nikutakie safari njema, uwahi kufika kazini. Pia Mungu akulinde, ufanye kazi kwa bidii, uwahi kurudi nyumbani. Afika ukijua mwanamke wako nakupenda sana. Sawa.
Maua, mume wako yuko sawa kweli au mna ugomvi?
Hapana dada, yuko sawa.
I'm sorry mama. Halo.
Ya, nimeamua kufanya vile ulivyotaka, ila nahitaji sehemu ya kukaa kwanza.
Kuhusu sehemu ya kukaa usijali, kwa sababu umeamua kurudi kwa Maua, kila kitu nitashughulikia mimi kitaka sawa. Na hongera kwa kufanya maamuzi sahihi. Usijali kabisa kuhusu sehemu ya kukaa sawa. Aya, basi baadaye.
Dada, mbona umeenda kuongelea na simu kule mbali?
Ni mambo ya mikopo tu mdogo wangu, yanahitaji utulivu mkubwa, ndio maana ameenda kuongelea mbali. Hata usijali.